Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, itategemea na muda unaoniangalia. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, mpendwa mtazamaji, tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za asili, na hatubagui dini ya mtu yoyote, hatubagui dini ya mtu, na kwa sababu wote tunatumia elementi nne za ulimwengu. Dini ni vitu vya watu ambavyo vililetwa kwa binadamu ili kujiwekea sheria na miko fulani, lakini baadhi ya dini zimesaidia sana kuwa na utamaduni wa kistaarabu, lakini baadhi ya dini zimesababisha kuwaumiza watu, kufilisi watu, kudhalilisha watu, kudhalilisha wanawake. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kufanya ni kufuata sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mtazamaji wangu, napigiwa simu nyingi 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 na baadhi ya dada zangu, mama zangu. Mtu anakuambia hajawahi kuolewa toka amezaliwa, hajawahi kuwa na mchumba, hajawahi kutongozwa. Sasa leo nitafundisha remedy nzuri sana, lakini pia kwa upande wa kuoa ama kuolewa, jitahidi kuwa na attraction kwa wanaume, wakuone, uonekane. Jitahidi kujifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamvutia mwanaume, kama kuvaa vizuri, kupika vizuri, kuwa na haiba ya kike. Yani ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikamvutia mwanaume. Kuwa mzuri chumbani, namaanisha kujua vizuri mapenzi na kujifunza mapenzi yanayoenda na wakati, mpendwa mtazamaji, lakini yawe ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine ndoa zinavurugwa tu na aina fulani ya watu, mtu anaamua kuweka fitna tu mbaya. Pia huwa tuna dawa za kumtuliza kama unaona ndoa yako inavuruga, ama unakuwa unapata mchumba na kuacha, unaolewa, unaachika. Zipo dawa za kumtuliza mpenzi wako, ayo mwanamke au mwanaume. Wakati mwingine ni fitna za watu, macho ya watu mabaya, mtu anachukia, kwa nini unaishi vizuri na mke wako, kwa nini unaishi vizuri na mume wako? Kwa hiyo kunakuwa na fitna nyingi. Sasa leo nitafundisha hasa hii remedy ni kwa ajili ya wanawake ambao wamechelewa kuolewa. Utatakiwa uwe na majani ya chungwa. Hapa nimekata kitawi kidogo kwenye mti wa chungwa. Utachukua majani 7 kutoka katika mti wa chungwa, yaani utakata hivi moja, hili ni jani la kwanza, utahesabu la pili, la tatu, la nne mpaka la 7. Utamuomba Mwenyezi Mungu kwamba asante kwa ajili ya mchungwa huu, asante kwa ajili ya majani haya ya mchungwa. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kupitia majani ya mchungwa huu, Mungu, nakuomba ukapate kuniletea mume mwema. Usiombe mume tu, mume mwema atakayeweza kukupenda, atakayeweza kukulea kama malkia, atakayeweza kukutunza, atakayekuheshimu kama mke wake. Halafu weka chini ya mto, lalia hayo majani ya mchungwa kwa muda wa siku 21. Kila siku siku kabla ya kulala, yachukua yale majani ya mchungwa, pulizia pumzi yako mara 3, alafu yaombee. E Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya majani ya mchungwa, ninakuomba Mungu kapate kuniletea mume mwema kutoka mashariki, magharibi na kaskazini ya dunia. Sasa usikae, ukishamaliza usikae, ongea na wanaume, jichanganye na wanaume, nenda sehemu ambazo wanaume wa maana wanapatikana, iwe ni katika nyumba za ibada. Usiringe sana, usikauke sana, jichanganye hivyo hivyo. Wanaume wanapenda mwanamke mchangamfu sana, hasa hasa mcheshi hadharani. Halafu jitahidi pia kuwa na utani mwingi, utani mwingi ya kutembelea nyumbani kwako, mpokee kama mfalme. Basi Mwenyezi Mungu kwa nguvu za ulimwengu, Mungu au universe itatafuta yenyewe kutoka mashariki, magharibi na kaskazini. Na mara nyingi matokeo utaona ndani ya siku 14. Mwanaume atakayekujia ndani ya siku 14, hata kama utamuona na kasoro nyingi, huyo ni Mungu amekuletea. Unachotakiwa kufanya ni kumrekebisha kwamba hiki na hiki na hiki na hiki sipendi. Ama ukiona nakusumbua sana, unaweza ukanipigia simu mwenyewe. Sasa mimi nakutana na watu wengi sana na ninafahamu vitu vingi sana, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo hii ndio nguvu ya kutumia majani ya mti wa chungwa. Majani 7, lalia kwenye mto wako kwa muda wa siku 21. Ndani ya siku 14 atakayekuja ndiyo mume wako. Wale ambao wanapenda kujichanganya, wanapenda wanaume wa kizungu, nenda sehemu ambazo wazungu wanapatikana. Kama ni online dating search, kama ni maofisini, kwenye masherehe, jitangaze katika mitandao, wanaume wakuone. Universe itavuta mtu tu ambaye atakufaa, na kwa kutumia sheria ya nguvu za ulimwengu ambazo tumia majani ya chungwa kumuona Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu akupatie mume mwema.
Kwa hiyo hata kama atakuja na makando kando, huyo tutamshape, atarekebishika. Unajua hata mti haukukua siku moja. Mti unapopandwa unaanza taratibu, kinaanza kama kimche, baadaye unakuwa mti mkubwa, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo atakayekuja ndani ya siku 14, huyo ndio wa kwako Mungu amekupa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na nikukumbushe kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na huwa sijibu zile voice message. Bora uniandikie message ama unipigie. Niandikie message au unipigie. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, UTI sugu, PID sugu, hernia au mshipa wa ngiri, matatizo yote, kuziba kwa mirija, ugumba, dozi ya kutumia kwa muda wa mwezi mmoja. Utapona na utafurahia ulimwengu. Pia tuna dawa kwa ajili ya kushusha presha. Dawa dalili za presha ni kichwa kuuma sana, kiuno kuuma sana, na presha inapokuwa juu sana wakati mwingine inapanua moyo ama inaleta ugonjwa wa stroke au kiharusi. Tuna dawa pia kwa ajili ya pumu au asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 2 mpaka 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kisukari, inashusha dawa ya sukari. Kama hujaanza kabisa dawa za kemikali, naikutibu kwa 100%. Lakini kama ulishaanza, naishusha na utaanza kuona matokeo ndani ya siku 7, itashuka na itakaa kawaida. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Kama una matatizo hayo, wahi mapema. Na tuna dawa kwa ajili ya watu waliovuta madawa ya kulevya, si mabangi, awe na mtu wa kumsimamia. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanaowasha sana, allergy ya macho ama vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe hili, kwenye jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa, wagonjwa wa kifafa. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2. Kifafa ni dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya meno na masikio. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya mvuto, upendwe na kila mtu, kila atakayekuona akupende, afurahie kuwa na wewe. Lakini pia ni dawa yenye mvuto wa pesa na mali, inaitwa KKK. Dawa hii nimeitumia kwa zaidi ya miaka 20, ninaifahamu vizuri. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua, anayekuumiza moyo, mpenzi ambaye atulie. Wakati mwingine anafanya hivyo, nafsi yake anakuwa hapendi. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kuiharibu hii limbwata. Ukiona unanyanyasika, mpenzi wako anakunyanyasa na kutesa, lakini nafsi yako inakuwa kama inataka tu kuwa na yeye. Unaona kila aina za rangi na mateso. Tunaiharibu limbwata kabisa, tunaiharibu. Kwa hiyo unapompa mtu limbwata, haki tunakupa ili upate amani. Kwa hiyo unachotakiwa umpende na kumheshimu. Na kwa watu wa TikTok namba zangu iko kwenye profile. Kwa watu wa YouTube pia namba yangu kwenye profile. Ukiklik picha yangu utaona namba yangu ya simu. Ama unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Sina la ziada mpendwa mtazamaji. Kwa maswali zaidi utanipigia simu ama utaandika WhatsApp, utanitumia message WhatsApp. Na simu yangu iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Kwa ambacho utakuwa nimesahau, basi niandikie message ama unipigie simu mimi mwenyewe. Bye.